Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hapa ni Kikatiti, bado tupo tunaendelea kueneza habari njema juu ya kongamano kubwa, kongamano ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 3 mwezi wa 7 hadi tarehe 5 mwezi wa 7 pale katika viwanja vya shule ya sekondari Sing'isi. Na bado tunaendelea kuzungumza na watu wa Mungu kutoka hapa katika soko la Kikatiti kuelekea kongamano hilo, kwamba tuambie kwamba wamejiandaaje kuelekea kongamano hilo. Na hapa niko na mtumishi wa Mungu. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Eliziada Abrahamu Sumari kutoka Maji ya Chai.
Una habari ama una taarifa za kongamano?
Ninazo, maana nimesikia matangazo.
Ndio, sasa hebu tuambie umejiandaje kuelekea kongamano hili kubwa la ukombozi wa malango ya baraka za familia?
Nimejiandaa kwa siku zote za kuingia kwenye kongamano hilo mpaka kongamano liishe.
Ndio.
Maana nilishaingia mahali hapa na watoto wangu wakapona.
Ndio. Ndio.
Na pia kuna mambo fulani ya kifamilia yalifunguka.
Ndio.
Kwa hiyo sina la kuhadithiwa zaidi ya hicho nilichokiona. Watu wakitupa fimbo chini na kutembea. Kwa maana hiyo nimejiandaa kwa hilo kongamano.
Ndio. Utahudhuria?
Nitahudhuria.
Unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi, labda kwa siku 3 ambazo zitakuwa siku 3 za moto chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel akiwa pale katika viwanja vya shule ya sekondari Sing'isi? Mungu akufungue katika eneo gani, ama matamanio yako baada ya siku 3 zile ni nini?
Kwenye eneo la familia yangu. Mungu awafungue watoto wangu, maana shetani ameingia kuwasambaratisha. Awakusanye tena kwa upya.
Asante sana. Mpata nafasi sasa kualika watu watatu ambao pengine unatamani wawe miongoni mwa wale ambao wanaenda kufunguliwa katika kongamano hilo la siku 3.
Namwalika dada yangu Damari Abrahamu Sumari na Eliamani Abrahamu Sumari na mama yangu mdogo Ndekesio Abrahamu Akio. Ninawakaribisha na nitawapa taarifa hizo.
Asante sana mama, barikiwa.
Asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kutoka wapi baba?
Samuel kutoka Maroroni.
Samuel kutoka Maroroni. Ulishawahi kufika huduma ya ukombozi ama kuisikia huduma ya ukombozi?
Nimewahi kufika.
Umewahi kufika. Tumeleta habari njema kama ambavyo unavyotazama bango hapo, ni kongamano kubwa kutokea Maroroni. Mmejiandaaje katika kufika katika kongamano hili pale Sing'isi?
Ya, tumejiandaa, tutakuja.
Mtakuja.
Ndio.
Ni kongamano la ukombozi wa malango za familia. Kwa upande wako unatamani Mungu akomboe familia yako katika eneo lipi baba?
Eneo la uchumi.
Eneo la uchumi. Katika eneo la uchumi unatamani Mungu afungue familia yako. Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa.
Mke wangu pamoja na wanangu.
Nani?
Mke wangu pamoja na wanangu.
Pamoja na wanaitwa nani na nani kutoka wapi?
Dekarto Samuel.
Ndio.
Na Evelyn Samuel.
Asante. Ya, umelipokeaje kwanza tangazo hili?
Nimelipokea vizuri kwa maana ni tangazo la kiinjili.
La kiinjili.
Ndio.
Na pale Mererani unatokea maeneo gani?
Natokea maeneo ya Getini.
Maeneo ya Getini pale Mererani. Basi kama unatokea Songa Mbele, hizi ni habari njema ambazo tunakufikishia na ukawafikishie pia wana Mererani kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel akiwa ameandaa kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika pale Sing'isi. Unatamani ni kongamano la ukombozi wa malango za familia na baraka za familia. Unatamani Mungu aikomboe familia yako katika eneo lipi?
Anifungulie maisha yangu Ndio.
katika maisha yako. Hebu alike watu watatu wanaotazama hapa kupitia televisheni yetu kutoka maeneo mbalimbali. Nani na nani kama ni Mererani wataje?
Wa kwanza anaitwa Kurwa.
Ndio.
Wa pili anaitwa Ombeni. Wa tatu anaitwa Rashidi.
Anaitwa Rashidi. Wote wanatokea Mererani.
Ndio.
Basi tukutakia wakati mwema, lakini pia jiandae kwa ajili ya kongamano wiki ijayo.
Sawa sawa.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo kutokea hapa katika soko la Katiti. Bado tuko sako tubako kufikisha habari hizi njema. Mimi naitwa Mani Michael, nyuma ya kamera ni MC Tony. Mtazamaji, bado tunaendelea kufikisha habari njema juu ya kongamano ambalo linakwenda kufanyika Sing'isi kunako viwanja vya shule ya sekondari. Tumekutana hapa na dada katika soko la Katiti. Yesu asifiwe.
Amina.
Unafanya shughuli gani hapa Katiti?
Na mfanyabiashara wa vitunguu.
Ni mfanyabiashara wa vitunguu. Umeshawahi kufika huduma ya ukombozi au unaifahamu huduma ya ukombozi?
Naifahamu. Ndio.
Unafikaga katika ibada za huduma ya ukombozi?
Ndio.
Tuna kongamano ama tuna habari njema ya kongamano kubwa kabisa ambalo linakwenda kufanyika pale Sing'isi kuanzia tarehe 3 Jumatano ijayo. Umepokeaje habari hizi, lakini pia umejiandaje wewe na familia yako na marafiki zako kuhudhuria?
Nimejiandaa vizuri sana na mshukuru Mungu, ikifika hiyo siku nitaenda.
Kwa hiyo lazima utahudhuria Jumatano, Alhamisi pamoja na Ijumaa pale Sing'isi.
Ndio.
Umesema umehudhuria kwa muda mrefu huduma ya ukombozi. Mungu aliwahi kukufungua katika eneo lipi hasa?
Kiuchumi. Ndio.
Yaani uchumi wako ulikuwaje na sasa upoje?
Uchumi wangu ulikuwa duni sana, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Maendeleo ni mazuri kwa kweli.
Maendeleo ni mazuri.
Ndio.
Hebu pata nafasi ya kualika watu watatu wanaotazama kupitia Ukombozi TV muda huu hapa ambao unatamani Jumatano uambatane nao katika kongamano.
Namwalika mojawapo wifi yangu hapa na mwenzangu na mimi mfanya biashara ambaye alikuwa hapa Malavu. Nawaambia wote tushikane kwenye kongamano hilo.
Na mtafika wote.
Ndio.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina.